Mimi nafahamika sana kama Profesa Anna Tibaijuka. Ni mwalimu wa chuo kikuu wa uchumi hapo University of Dar es Salaam wa miaka mingi kabla sijaenda Umoja wa Mataifa. Na kule Umoja wa Mataifa nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la makazi duniani Habitat. Nikawa mwanamke wa kwanza kabisa mweusi kupata nafasi hiyo Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ninaweza kusema nilitoboa kidogo. Alafu sasa nina vitu vingi, ni mwanaharakati wa kike, nimepambania haki za wanawake kwa sababu ya fani yangu ya uchumi. Niliona kwamba wanawake katika uchumi tunaonewa onewa na tunafanya kazi sana, lakini wakati mwingine hatutambuliwi. Kwa hiyo ndio maana ikaonekana kwamba wanawake wapate haki ya kumiliki ardhi, kupata mikopo, kupata elimu bora. Na katika elimu bora nikajitahidi, nikaweka kama shule ya wasichana waone, maana ilifika mahali walisema wanawake hawana akili, waingie university kwa maksi maalum. Nikapinga kabisa kwamba hakuna sababu ya maksi maalum, tatizo sio wanawake, tatizo ni shule wakati ule. Sasa hivi wanawake wameshaonyesha kabisa kwamba kama shule ni nzuri wanawake wanashinda. Nadhani ninyi ambao ninaweza kusema ni matunda yangu kutoka Barbro au Kajumulo, najivunia sana. Lakini nimefanya kazi nilipostaafu Umoja wa Mataifa nikaamua kurudi nyumbani. Mwanasiasa, mbunge wa Muleba Kusini, nimekuwa waziri, mwanaharakati, na sasa hivi niko kwenye mitandao nachangia changia.